Kwa sababu kujihifadhi kufanya maasi kwake lazima kuambatane na kuoa. Tayeb. Kuna wengine kuoa kwao ni haramu, kijana barobaro, lakini kuoa kwake ni haramu. Mfano, mtu ana uwezo, lakini akioa atamdhuru mwanamke, madhara makubwa atamsababishia mwanamke yule anayemuoa. Mtu huyo anaambiwa kuoa ni haramu kwako. Mfano, kwa nini? Ana maradhi ambayo atamsababishia mkewe adhurike mpaka uhai wake uondoke, hatakiwi kuoa. Au mzima wa nguvu anazo, lakini uwezo hana wa kumkimu mtoto watu, kwa hivyo utamdhuru, hutoweza kumsimamia haki zake mwanamke yule. Ndio Qur'ani ikatuambia, waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi, wasiokuwa na uwezo wa kujikimu kumuoa mwanamke wafanye subra, wajiandae, waendelee kujizuia mpaka Mwenyezi Mungu awakunjulie, wafanye kazi, ndio maana yake. Sasa ukijitia wewe kukurupuka, mimi nataka kuoa, mimi huna hata kazi, huna hata kipato, maana yake unaingia katika haramu. Ukioa unamdhulumu mwanamke wa watu, anahitaji chakula, unampiga, unamwambia toka katafute kazi, nenda kauze maandazi wewe, kadha kadha, unamdhulumu. Ukimdhulumu maana yake umefanya jambo la haramu. Nadhani tuko sambamba hapo eh? Kwa hivyo misingi ya kuoa ni mfano wa hii. Ahwali ziko nyingi juu ya hukumu ya kuoa, tutosheke na hizo. Sasa tuje katika shuruti za kuoa wake wengi, ambao ndio mada yetu, Ndio mada yetu. Sharti ya kwanza tumesema alqudra, na tushaizungumza qudra huku nyuma, awe na uwezo wa nguvu za kimwili, awe na uwezo nguvu za nini, awe na fedha, ana uwezo wa kujikimu na kumkimu yule mwenzake. Sharti hii wengi wanaoa wake wawili wanakuwa hawana nalo, si mushkila mkubwa kwao, hasa kwa kwetu. Lakini wako wengine ni mushkila, ni mushkila. Yeye huyo mke wa kwanza, huyo mmoja huyo, basi zinavuka wiki mbili ndo wanakutana. Kisha kakaa mabarazani, katiwatiwa maneno kwa nitakuwa mke wa pili. Anaoa anasema rijali bwana, lazima wake wawili ndio mwanamume bwana. Akishaoa mke wa pili hatoki kwenye baraza na meza za kuuza pweza na supu. Uchumi wake wote anapeleka kunywa supu kila siku, supu asubuhi. Wewe aliyokuambia uoe nani mke wa pili? Eh? Jamani, hanwasema ya uongo kwani? Wamejazana bwana. Yake wewe kuliko kutoa mapesa kununua supu kila siku. Imekuwa kama unajiandaa kwenda kucheza mechi za ligi kila siku wewe. Uchumi wako wote kwenye kujenga nguvu zako tu, utafikiria una uadui na vita. Wakazi gani akhe? Kumbe ulikuwa huna nguvu hizo, huna uwezo huo. Si ulikuwa utosheke na mmoja tu uishi vizuri, na ile pesa ya masupu kila siku ukaiweka, mkaweza kujenga nyumba, mkaweza kutengeneza nyumba yenu vizuri. Supu anakunywa peke yake jamaa, hana hata mke mmoja anayempelekea. Kisha huko anajitia manake mimi bwana ndo rijali. Ni rijali gani? Siku mbili akishindwa kunywa supu anakimbia kule. Ataonekana msikitini anakaa itikafu. Wapo. Sasa ukiangalia wanajidanganya wanaume wengine. Wako wengine mashallah Mwenyezi Mungu kajalia. Hana hakuhitaji kula hiki wala kula kile. Sawa eh? Lakini wengi naweza kuthubutu kusema hivyo, wanaoa wake wawili na watatu kwa ushabiki. Ule uwezo wenyewe hawana. Na kama watakuwa wanaanza pale wiki mbili za mwanzo mwezi, baada ya hapo tena, na kama watu wa hadhara zetu wanatamani hadhara zifanyike kidogo. Anapumua siku tatu nne kidogo. Ukishakuwa wake wengi hakuna maskhara, ukitoka kwa huyu unakwenda kwa huyu. Ukiwa na mmoja raha unajichuni mwenyewe tu. Ndio ule mmoja katika masahaba aliamua akawa hakai na mkewe kabisa wala halali naye. Akampelekea kadhia mwanamke, akaenda akamshtakia kwa Sayyidina Umar bin Khattab. Ya Umar khalifat almu'minin, amir almu'minin, khalifat Rasulullah, mume wangu haji kwangu. Sayyidina Umar akamwagiza mmoja katika masahaba mafaqih, mtolee fatwa. Akamwambia sisivuke siku nne, alale siku moja. Katika siku nne siku moja alale nyumbani, tatu aende anakotaka. Ukiwa na mke mmoja nazungumza, Sasa ukiwa na wawili hakuna hicho. Ukitoka huku unakwenda wapi? Umekaa kama mpira wa miguu. Mpira ukitoka goli la huku unakwenda goli la wapi? Salama yako utoe nje ukae katikati. Haya ndo mazingira. Kwa hivyo kudra, wengine wanajidanganya. Uchumi wao wote wanapeleka katika kujenga mwili tu, kujenga mwili, kama walilazimishwa na Mungu kwamba wao wake wawili. Na masala ya mapato ndo kabisa. Wengine wanajitafuta pesa ile mwezi wa kwanza, baada pale wanawatoa wake zao, wanawalazimisha wafanye biashara, wanawalazimisha wafanye kazi. Toka fanye kazi bwana, wewe mke gani unakaa hivi tu hivi? Yule mwanamke katakiwa akae ndani ya nyumba kama malkia bwana, umsimamie wewe, umlishe, umtazame. Tena basi na mfanyakazi umwekee kama kwao kulikuwa kuna mfanyakazi. Yule ni malkia. Lakini wapi? Sababu tumekalia katika hali ya udume udume. Ile arrijalu qawwamuna ndo aya tunayojua sisi, hatujui mengine. Kwa hivyo kwenye kudra nako kuna mushkila. Mushkila gani? Tunajidanganya. Tukija kwenye uadilifu ndo hapa ninapopataka hasa. Qur'ani imesema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkihofia kwamba hamwezi kufanya uadilifu basi wangapi? Mmoja. Nini maana uadilifu? Uadilifu hapa sio ule wa mapenzi wa ndani ya moyo. La. Qur'ani imeshakwisha kusema kwamba mapenzi ya moyoni hatuyawezi kuya control. Qur'ani imesema walan ta'dilu baina nisai anasema nini? Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-maili fatadharuha kalmu'allaqa. Na hamtoweza kufanya uadilifu wa kimapenzi, mapenzi ya moyo al-atifi, walau harastum, hata kama mtataka, mkijikaza kweli kweli hamwezi. Fala tamilu kulla almaili. Sasa mnachotakiwa pamoja na kwamba hamwezi, lakini tena usijilaze upande mmoja. Ikawa sasa ndo kweli Mungu hajatupa sisi fursa ya kuweza kukontroli mapenzi ndani ya nyoyo zetu, lakini basi usijimwage upande mmoja. Fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, yule uliomweka pembeni utakuwa kama umemtundika, hajijui kaolewa na wewe, hajijui hajaolewa na wewe, utakuwa unamdhulumu. Haya nazungumza mimi ni mapenzi, ni uadilifu wa qalbi, wanaita aladalatu alqalbiyya alatifiyya, uadilifu wa kimoyo, wa kiatifi, wa kimapenzi ya ndani. Hatujalazimishwa sisi kwamba lazima tuwe sawa sawa. Wazi mpaka hapo? Kwa nini? Kwa sababu kupenda kunazingatiwa na moyo napo unapovutika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimewekwa wazi riwaya, akimpenda zaidi katika wake zake ni nani? Bibi Aisha radhiallahu anha. Katika wale wakezi ambao anao kwa wakati mmoja ilikuwa ni Bibi Aisha. Lakini kwa wakeze wake wote nani aliokuwa akimpenda zaidi? Bibi Khadija. Pamoja na kwamba Bibi Khadija akishafariki na ana wake tisa Mtume, bado alikuwa akimpenda Bibi Khadija na bado akimsema kwa kheri Bibi Khadija. Mpaka Bibi Aisha alikuwa akipata wivu akamwambia Rasulullah, mtu kishakufa, mtu wenyewe kwanza alikuwa mzee, mtu mzima, sisi tuko vijana. Anamwambia humpati hata siku moja Khadija, innaha Khadija. Katika kuonyesha mapenzi ya Mtume Bibi Khadija alikuwa kila ikifika siku mwaka aliofariki yeye, kila siku ile aliofariki anachinja na ile nyama anaipeleka kwa mashoga zake Khadija. Hebu tazama mapenzi ya aina gani haya aliyokuwa akimpenda mkewe. Nyama ile hali yeye anapelekea nani? Mashoga wa Bibi Khadija. Kwa hivyo mapenzi haya hayana kidhibiti, kwa sababu kupenda hakuna kiwango na kupenda hakuna ikhtiyari kama wanavyozungumza wanavyuoni. Lakini Qur'ani imetuambia nini? Fala tamilu kulla almaili. Tena ndiyo Qur'ani imetuambia, hatujaambiwa lazima, lakini usite na usijimwage. Ni uadilifu wa aina gani sasa tulioambiwa sisi tuufuate, ambao ni sharti ya kuoa wake wengi? Uadilifu Wa mambo yoyote ambayo ya lazima katika ndoa, yanayotakiwa katika ndoa, mambo ambayo tunayafanya wenyewe kwa khiari zetu. Narejea tena, kila jambo ambalo unalifanya mwenyewe kwa khiari yako, alkasb, wewe mwenyewe unalichuma hili, unatakiwa ufanye uadilifu baina mke wa kwanza na mke wa ngapi? Wa pili. Natolea mfano, sheria ya Kiislamu ikapanga mambo hayo, ikasema ni mambo gani ya msingi mume anatakiwa kumfanyia mkewe akiwa mmoja. Tumesema kumweka kwenye nyumba, au sio? Kwa hivyo unatakiwa kumweka kwenye nyumba na mke wa pili ni uadilifu. Ukimweka wa kwanza kwenye nyumba ya tofali, wa pili umweke nyumba ya tofali, ndio uadilifu, kwa sababu ni khiari yako kumchagulia yule wa kwanza tofali, na wa pili itabidi ufanye lazima kumchagulia nyumba nini? Tofali. Umechagua mwenyewe. Upo baba? Aha, usije ukamweka wa kwanza kwenye kijumba cha chumba kimoja ukamkodia chumba tu, wa pili ukamweka kwenye jumba la maana. Huu una uadilifu. Chakula unachomlisha wa namba A ndio mlishe B. Ukipeleka huku nyama na huku peleke nyama kwa kiwango chake. Ukipeleka huku ndizi na huku peleka ndizi. Ukipeleka huku kuku na huku peleka. Niambie ni nani anaofanya hivyo? Wapo wachache, si kwamba hawapo kabisa, wachache ambao ni mambo ya lazima. La tatu, mavazi. Huyu mavazi yake kadri unavyomnunulia buibui la 200,000 na huyu buibui la 200,000, baba usije ukamnunulia la 50,000, unamdhulumu. Maanake unajua mke wa pili nimemwoa huko, nimemtoa kijijini ndani huko mshamba mshamba kidogo, kwa hivyo hata buibui zuri halijui, unapata dhambi. Hufanyi uadilifu. Haya maneno siyasemi mimi, wanavyuoni wameyazungumza. Yale mambo ya lazima mwanamume anayotakiwa kumfanyia mkewe, sharti uyafanyie uadilifu huku na wapi na huku. Kwa hivyo asakan, pahala pa kukaa, alkiswa, nguo, annafaqa kwa maana alakl, chakula. La tatu. La nne, walwaktu wazaman, kulala, kwa sababu wakati wa mapumziko wa mume na mke ni wakati wa usiku. Kwa hivyo huku kikaa usiku mmoja na huku peleka usiku mmoja, huku kikaa misiku miwili na huku peleka misiku miwili. Mchana mwanamume hatakiwi, hakuna ulazima, kwa sababu mchana ni wakati wa harakati, wakati wa kushughulika, lakini usiku huku na huku iwe sawa sawa. Kuna watu wanaoa, pale anapooa humwambia ule mke wa pili mdogo, lakini sharti langu usiku mimi siji kwako, siji, utanistahimilia na kuja kuoa kwako, lakini kabisa uwe kama Bibi Sauda. Mwanamke anaweza, Bibi Sauda kafanyaje? Bibi Sauda alimzawadia siku zake Bibi Aisha. Kwa hivyo tokea mapema anamwambia mimi nakuoa, lakini mambo ya kulala kugazamu, mimi mke wangu simuwezi, vishindo siviwezi, sharti lazima nilale kwake. Nitakuwa ninakuja kuja siku moja moja. Kuna siku nikialikwa mfano harusi, nitakuwa sendi, ninakuja kwako, kuna ninakuwa na chupa anapanga naye bwana. Mwanamke kwa vile tena kazama katika mapenzi na yeye kashatafuta mume wa kuja kumuoa miaka 6 7 hajaolewa, mnyonge mtu wenyewe. Anafanya nini mwanamke yule? Anasema sawa, nakubali. Kakubali kinyonge. Hakuna mwanamke atakayekubali wewe kindani ya nafsi yake umuoe kisha usilale naye. Maana kumuoa maana yake nini? Uwe naye. Sasa huyo mwanamke uliomweka kwenye kijumba huko kwenye chumba, umekaa naye kama hawara. Kuna tofauti gani na hawara? Wiki mara moja unapita njia, na siku ukienda basi sharti unazima kila kitu, simu unazima kitu gani, unajikata mwenyewe na wewe stimu kila kitu, kwamba usifikiri kule, unakwenda kule. Hakuna faida kuoa. Uislamu haukusema hivyo. Hebu tuangalie hao tunawafuata masahaba, tunawafuata wanavyuoni na watu waliopita nyuma, karne zilizopita nyuma, walioa ndoa hizi? Hawakuoa bwana, walikuwa marijali wanaoa hasa kwa maana ya kuoa. Mtu ana wake wawili na akishakuoa anamwambia mke wa kwanza, nimeoa mke wa pili.
Yule pale mwenzako. Zinapigwa, zikipigwa pale anapambana nazo mpaka watu wanakaa sawa. Wewe ulitarajia uoe kisha watu wasikasirikiane. Wazimu utakuwa wale binadamu wale. Binadamu Mungu ajalia ghera. Watoto wanafanya ghera kwa wazee wao. Sikwambii wake wawili kutaka kuweka pamoja. Ukataka kuwadhulumu. Mimi sitaki mgombane bwana, watagombana. Wasipogombana, mshukuru Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu kakupa hifadhi wewe, hajakupa mtihani. Lakini usikae ukawanyanyasa, usiwadhulumu haki zao. Kwa hivyo asakan, kukaa hapa, kusema kukaa, kugawa usiku, kula chakula na kivazi. Tumemaliza mambo manne makuu haya. Sasa wanavyuoni wakaja wakazungumza na mengine ambayo watu wengi wanaghafilika nayo katika kufanya uadilifu. Watu wengi, Rashid huko baba, wengi wanaghafilika nayo katika nini? Uadilifu. Haya tuliyotaja tu, mtu kuyatimiza si kazi ndogo. Lakini kuna na hayo mengine hayo wanaoghafilika nayo ni yapi? Wanavyuoni wengine wakasema, na vitu vyako wewe mume unavyovitumia kwenye nyumba ndogo ndivyo vitumie hivyo hivyo au mfano wake kwenye nyumba kubwa. Usijitie kutumia kivespa au kihonda au baskeli kwenye nyumba kubwa, lakini nyumba ndogo unatumia gari. Huna uadilifu. Yako ile si ya mkeo, au sio? Ni yako. TV si ya mkeo, TV yako. Lakini kwenye nyumba ndogo umeweka TV mkubwa huo. Nyumba kubwa umeweka TV ndogo. Ukiweka huko nchi 6 na kule nchi 6. Ukiweka nchi 20, nchi 20. Umetia internet wifi kwenye nyumba kubwa na nyumba ndogo weke wifi. Unatumia wewe lakini si unatumia wewe? Kile unachokitumia wewe nacho vile vile kama unapokitumia huko na huko ufanyaje jamani? Ukitumia. Huku umeweka nguo fulani nzuri nzuri na huku ziweke nzuri nzuri. Wahakadha. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wanasema wanavyuoni, mwanamke ni kiumbe anayehitajika kutunzwa na kuchungwa haki zake. Unapokuja ukakaa kidhalilifu katika nyumba yake ni kumdhalilisha yeye. Na unapomdhalilisha mwanamke katika hali kama hii unamtia unyonge. Unapomtia unyonge kisaikolojia unamfanya ahisi kama kwamba anadhulumiwa na wewe. Ikawa nguo zako mbaya mbaya tu ndio ziko huku, lakini nguo nzuri nzuri ziko kwengine. Anakasirika mwanamke, anajisikia dhiki. Jana kuna kijana anasema kuna mmoja yule, namna wanawake wanavyopenda kupewa kila kitu. Kana hadithia kijana wetu Sheikh Samir. Kijana anasema akienda katika shughuli siku moja na wake zake wote wawili, kijana mdogo. Kafika sehemu kataka kulala chumbani, anakodi vyumba viwili kakosa, kapata hiki kimoja. Au sio? Kapata chumba kimoja tu kwenye hoteli. Ikabidi alale hapo hapo usiku huo. Kulala sasa kitanda kimoja. Akaambia wake zangu, sasa takufanya nyie mtalala, lakini mimi nitageuka kinyume nyume. Kichwa changu nitakiweka kwenye miguu yenu na miguu yangu itakaa kwenu nyinyi, ili isionekane kwamba nimemili upande au upande. Sehemu ya juu kabisa isikae upande wenu, ugomvi sitaki. Sasa anataka kuwaridhisha wake zake, na mguu mmoja utakuwa kwako na mguu mmoja utakuwa kwako. Wale wanawake wakasema barabara hii nzuri, hii rasmi, hapo uadilifu kweli hao. Basi pakalalwa. Hata kuamka alfajiri miguu yote miwili kwa mke mmoja. Mtu kilala mukallaf, kwani hujui itakuwaje? Sasa yule ambaye kaikosa miguu yote yule kakiwasha, anasema itakuwaje mpaka miguu yako yote enge kule? Si ulisema mmoja wangu mmoja huko? Akaambia mke wangu hata wakati wa kulala. Akaambia teko hata kulala imehusu nini? Ndio umeonyesha wazi kwamba mapenzi yako huku. Vita bwana, vita. Ndio wanawake. Wanawake anapokuwa mke mwenza anapenda anachopata mwenzake na afanye nini? Akipate. Kwa hivyo lazima na wao wafanye uadilifu. Wengine wakafika mbali zaidi wakasema almuashara. Qur'an imetuambia walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, au sio? Waashiruhunna Bilmaruf, kukaa na wake zako kwa wema. Unavokaa na mmoja basi na wapili ukae vile vile. Kivipi? Ikiwa ukiingia ndani ya nyumba ya mke mmoja, nakupenda mke wangu, ukiingia na pili useme hayo hayo. Si huko unaonyesha muashara mapenzi na huko unaonyesha muashara nini? Isiwe huko ukiingia umekasirika mpaka unatoka. Huko ukiingia umekuwa wewe kazi yako nini? Maneno ya love story. Unapata dhambi. Unamdhulumu mwenzako. Kazi hiyo. Kwa sababu muashara ni ikhtiyar. Muashara ni katika matendo yako mwenyewe, unachagua tabia gani uwe nazo. Sio masala mapenzi, masala wewe mwenyewe unachagua uwe vipi. Halikadhalika wengine wakasema katika kuwatumikia watoto na kuwapenda watoto, yani kuwatimizia haja zao watoto. Watoto wa huku na watoto wa huku sawa sawa uwafanyie. Usije ukaamua mtoto wa huku asome skuli za kawaida, watoto wa huku unawasomesha skuli za pesa, unapata dhambi. Wale unawasomesha skuli za kawaida si za pesa, unaambiwa hujafanya ihtimamu kwa sababu uko tayari kutoa mapesa kwa wengine, lakini hawa huko tayari. Kwa hivyo unaatia ndani ya nafsi zao unyonge, unapata dhambi. Hal kadhalika biikhtisar, kila ambalo wewe unalifanya kwa kutaka mwenyewe katika miamala yako kwa mkeo, basi huku ulifanya na huku ulifanya. Kivipi? Unatoka siku moja katika wiki huku kwenda kutembea, si ndio? Na huku ufanye nini? Utoke kwenda kutembea. Ukisafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini kwenye kusafiri? Anapiga kura, na huku apige kura, ndio uadilifu. Piga kura itakaomwangukia ndo yake. Almuhimu uadilifu jamani, mzito. Uadilifu wa namna hii mzito. Mnajua uzito kwa wapi? Qur'ani inasema hivi, wa in khiftum an la ta'dilu, mkihofia tu kwamba hamwezi kuufanya uadilifu huu, fawahida, toshekeni na moja. Wanavyuoni wakasema in khiftum hapa maana yake kabla hujaoa, ukiingiwa tu na hofu kwamba mimi sitoweza, basi ukioa na hofu yako hiyo ni haramu kwako. Umekwenda kinyume na Qur'ani. Qur'ani haikusema ikiwa mna yakini kwamba hamwezi kutekeleza msioe. Yakini. Qur'ani haikusema ikiwa mna dhanna kwamba hamtoweza kufanya uadilifu msioe. Qur'ani imesema fa in khiftum. Unajua maana hofu? Yani ukiwa na adna hofu, hofu ya chini kabisa kwamba mimi kuoa wake wawili nitaweza kweli mimi kutekeleza? Siwezi bwana. Fawahida. Ukioa na ukawa ndani ya nafsi yako imo chembe ya hofu, manake wewe umeoa mke wa pili, mtu ambaye wewe uliokuwa kwako si mubah. Wawezekana ukaingia imma katika ukaraha au ukaingia katika uharamu moja kwa moja. Umeacha sharti. Kwa nini? Kwa sababu hii ni sharti. Watu wa usuli wanafahamu na wengi wanafunzi hapa. Na sharti siku zote linaidhibiti ile amri iliyokuja ya ruhusa. Na amri yote, nakupeni mfano. Kufanya kasri katika sala ni ruhusa, si ruhusa? Ruhusa, lakini imewekwa sababu. Sababu yake ni safari, si ndio? Lakini imewekwa sharti vile vile. Sharti ya ile safari yenyewe iwe vipi? Tunafahamiana vizuri hapa? Ile safari yenyewe imewekwa sharti. Ukizikosa sharti zile katika ile safari unaotaka kusafiri, unaambiwa wewe kufanya kasri katika safari yako ile ni haramu. Mfano nakupeni, umetoka zako unasafiri safari ya masafa marefu kwamba sababu ipo, lakini sharti imekosekana, umekwenda kuhudhuria tamasha la nyimbo, ngoma za kishetani, haramu. Ile safari yako nzima ni ya haramu. Wanavyoona wanakuambia hapo stop, huruhusiwi kufanya kasri. Imekosekana sharti na vigezo. Kwa hivyo ile lugha ya mitandaoni, masharti na vigezo vinazingatiwa kwenye kuoa wake wengi yapo. Ikikosekana sharti, basi ule umubaha haupo. Hali kadhalika mfano wa udhu, kutia udhu jamani kwa ajili ya sala. Ili sala yako isihi lazima udhu utie. Usipotia udhu sala inasihi. Kwa hivyo na huku ili Iwe kwako ni mubah, sio sunna. Kauli tunayokubali sisi ya wanavyoni wengi kwamba kuoa wake wawili ni nini? Mubah asli yake. Ili iwe kwako kufaa kuoa mke wa pili, sharti iwe huna hofu ya kufanya uadilifu. Ukiwa na hofu ya kufanya uadilifu, ushakosa sharti, hutakiwi kuoa mke wa pili, bakia nayo wa kwanza. Mtu atauliza sasa nifanyeje? Funga. Si imekuja hadithi, waman lam yastati fa alayhi bi as-sawm. Kwa nini watu hataki kufunga? Hawaijui sunna ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, wala hawaijui sunna ya kufunga siku moja na kuacha siku moja, saumu Abi Daud, Nabii Daud. Wanajua sunna ya kuoa wake wengi tu kama anavyosema. Kwa hivyo hiyo ni tanbihi kubwa katika hizi shuruti za at-taaddud. Tuje katika tanbihat. Haya tuliyozungumza yote maana yake ni haya yafuatayo, kwamba jamani, Uislamu haukuja ndani ya Qur'ani wala sunna za Mtume kuja kusema sehemu yoyote oweni wake wa pili au watatu. Hakuna kitu hicho. Iliyokuja ni ruhusa, na hii ruhusa tuitumie kwa namna ilivyo. Aya iliyokuja, moja katika makosa yetu wale wanaopalilia kwamba wanakikamata kipande cha aya tu, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha, bali watu wa kikwetu wa kisiku hizi wanasema hata hicho fankihu hataki, wao wanakamata moja tu, mathna wa thulatha. Mtu kakasirika, bwana ana wake wawili huyo, kwani ustadhi, kwani si Mungu kasema mathna wa thulatha? Hemu muulize, njoo, hicho unachokisoma kitu gani? Kasida, mlango wa maulidi, mashairi, kitu gani? Qur'ani. Sawa, Qur'ani kitu gani hicho? Aya hiyo, aya haijakamilika. Ukitaka kufuata aya Mwenyezi Mungu ianze mwanzo, maliza wapi? Mwisho. Qur'ani imesema nini katika aya hii tuliyosoma mwanzo kabisa? Iko wazi katika hili, Mwenyezi Mungu anasema nini? Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ikiwa mnahofia nyinyi wanaume kwamba hamwezi kufanya uadilifu kwa mayatima, kuwaoa wao kwa kuwapa mahari yao. Wewe unayo yatima kwako? Anaambia sasa, wewe unataka kuoa wake wawili, unao yatima kwako, wewe unamlea ambaye si mwanao, si mtoto wa ndugu yako, ima mtoto wa jamaa wa kando au mtoto wa kawaida. Umemchukua mtoto wa watu wa kike unamlea, kafikia kuchuchuka, sasa unatamani umuoe wewe, unaambiwa ngoja, unaweza kumuoa yule, lakini kwa sharti mpe mahari yake kama watu wengine wanavyowapa mahari yao, na utakapomuoa ukae naye ni mkeo, sio yatima. Mtu utaweza kweli mtoto uliomlea mwenyewe ukampiga ukamlea ukamfanya, unaweza kweli ukamlea? Si utamdhulumu tu siku zote? Ndipo sheria ikasema mkifikia wakati wa kutaka kuoa na mna mayatima ndani ya majumba yenu, mnahofia mtashindwa kuwatekelezea haki zao, kama ni wake zenu, nendeni kaoweni wengine. Sasa si kwanza ulikuwa utafute yatima kwanza ule. Haya, soma mbele, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Endelea, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum. Mbona hii sharti hawaitaki watu? Basi wanakichukua kipande tu, na wote wanaozungumza masala haya huchukua kipande, fankihu ma taba lakum, anzeni mwanzo. Kwa hivyo tujue kwamba haya masala hayataki ushabiki, panatakiwa watu watulizane kiakili, wafahamu. Mubah, naam, mubah, mwenye kutimiza masharti, naam, ahlan wa sahlan, ingia. Lakini usipige kampeni kwa kuwafanya watu waingie kwa ushabiki wakakosa mwelekeo. Kwa nini? Kwa sababu wanavyuoni wanasema haya yafuatayo, wanasema at-taaddudu, kuongeza mke jamani, laisa lahadhatin mut'atin fil firash, kuongeza mke lengo lake sio kustarehe na mwanamke kwenye kitanda, bali taaddudu masulia, kuoa ni masulia. Ukioa mke wa pili maanake umebeba masulia ya pili. Mke mmoja ni sawasawa na kontena, mke wa pili unabeba kontena la pili.